Sawa, wewe unaitwa dada nani?
Mimi naitwa dada Adija.
Dada Adija. Haya mangorombe yanauzwa bei gani moja?
Moja 300, moja.
Na matunda nyanya?
Haya moja 200, matatu 500.
Ndio.
Haya matatu 200 pia.
Ndio. Hivi katika maisha ambayo tunaishi na nimekuja hapa tumesalimiana, umeniambia oh, mimi naongea na mume, niache mume kuongea naye mume nikusikilize wewe Isaac, ngoja nimalize mume alafu nije niongee na wewe.
Ehe. Ehe.
Kwa nini ndoa nyingi hazidumu siku hizi tofauti na ndoa za mababu zetu zamani unavyohisia wewe?
Kwa uelewa wangu mimi, cha kwanza utandawazi.
Ndio.
Utandawazi unaharibu sana mahusiano katika nyumba.
Ndio.
Yaani kinachokuja saa hizi, kwanza uaminifu unakuwa ni hafifu kati ya mke kumwamini mke au mke kumwamini mume.
Ndio. Ndio. Mume. Ndio.
Ehe. Kwa hiyo hilo nalo linaweza likachangia ufifu wa ndoa au ufifu wa mawasiliano ndani ya ndoa.
Ndio.
Hilo nalo linaweza kusababisha.
Wewe kwenye ndoa mpaka sasa una miaka mingapi?
Nina miaka 7.
Una miaka 7. Yale matukio yale unayosikiaga, oh, wamekimbizana kisa wamenyimana unyumba, wameuana, wamekatana viungo vya mwili, mara sijui mkono, mwingine jicho, mwingine pua. Hili swala unalizungumziaje? Mtu wewe umeolewa, nani mzee ana nani, si unaelewa kikubwa.
Ndio,
Sasa kwa nini una nani bwana unamkazia?
Kumkazia mtu kwenye mawasiliano huwezi kumkazia mwenzio. Kwa sababu kwenye mawasiliano mahitaji yoyote ndani ya nyumba lazima yawepo.
Ndio.
Huduma, hata kindoa pia lazima yawepo.
Ndio.
Kwa hiyo kinachokuja mtu mpaka kuchinjana visu nini, yale yote ni ukosefu wa mawasiliano ndani ya nyumba.
Ndio. Sasa unawaambia nini sasa ambao wameolewa kama wewe na leo wanagawana mahari, wanaachana na wengine wamenyimana huko wamenuniana wiki, unawaambia nini?
Yaani ninachowasisitiza wasipende kwanza mambo ya kununiana yasiwepo ndani ya ndoa. Na mawasiliano ndani ya ndoa yawepo mazuri. Unyanyasaji pia usiwepo kati ya mume au mke, kumnyanyasa mwenzio nalo lisiwepo, kwa sababu kumnyima mtu ndoa ni moja ya unyanyasaji.
Ndio.
Si mwanamke, si mwanaume.
Sio mwanaume, ukatili wa kijinsia.
Ukatili wa kijinsia nao. Kwa hiyo ili tuliepushe kati ya sisi wanawake au wanaume, yani mawasiliano ndani ya nyumba yafanyeje? Yawepo, ili huu unyanyasaji wa kukatana visu, mapanga, kugawana vitu usiwepo. Na wasisitiza ndugu zangu wanawake, hata wanaume pia wanaonisikiliza, mambo kama haya ndani ya nyumba yasiwepo na tuyapinge.
Yes wepo.
Yasitokee.
Dada yake mambo vipi?
Poa, salama kabisa.
Uko good kabisa? Nataka niongezee kidogo ka sauti fulani hivi ambao hata sisi tuweze kuenjoy kidogo kupitia wewe.
Sasa wewe siwasikilize.
Unaitwa dada nani?
Stella Sanga.
Stella Sanga kutokea Makete.
Ndio maana
Hivi Ukwama, Utweve au ni wapi kule?
Mang'oto penyewe.
Mangoto kama Mangoto. Sasa mama, hivi kwa nini ndoa za zamani zilikuwa zinadumu sana tofauti na za kisasa?
Hapa mimi niko na hekima hapa.
Saizi ni mambo tu ya utandawazi.
Ndio.
Ehe, nikiwemo.
Ndio. Ndio.
Yaani upande wa mwanamke amwamini mwanaume na upande wa mwanaume amwamini mwanamke.
Ndio. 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 Sasa upande wa mwanaume amwamini mwanamke na upande wa mwanamke amwamini mwanaume. Unahisi nini kifanyike?
Hapo. Sasa nini kifanyike? Lengo nzima inabidi tulirekebishe hili swala. Sasa tutalirekebishaje?
Ndio.
Na wakurekebisha wenyewe ni sisi, sio wao.
Ndio.
Ila kwa mimi binafsi nilikuwa na shauri hivi, wanaume na wenyewe wawe waaminifu kwa wake zao, na wake zao pia wawe waaminifu, wanawake wawe waaminifu kwa wanaume.
Wanawake yani kwa waume zao. Ukipata taarifa au zile taarifa ambazo zilienea hivi majuzi kwamba kuna mwanaume Songea huko, kuna mwanaume ali nani kwa sababu ameua. Wewe ulijisikiaje ile? Ulijisikiaje? Ulijisikiaje kupata taarifa?
Ile pale mimi kwa kweli nilijisikia tu vibaya. Kwa nini mtoto wa mtu anaenda kufa kwa ajili ya fulani wakati walipendana?
Ya mambo yetu. Ndio.
Kwa kweli mimi sikupendezewa.
Ndio. Ndio.
Na hata huyo mwanamke ina maana atakapojisikia, kwanza anajisikiaje? Nimeua mtoto wa mtu kupitia kitu nilichopewa
Ndio. Ndio.
Inakuwa sio vizuri, ni kujirekebisha.
Kuna mama anakusikiliza na anakutazama saizi kwenye Hekima Online TV pamoja na Head to Head. Akiolewa mwanaume akitaka nani inabidi afanyeje labda?
Mwanaume akafanyaje?
Akitaka nani? Nataka nani?
Akiolewa mwanaume akitaka, mimi nimeolewa,
Yani kama ulivyoolewa wewe, yani kama ulivyoolewa shemeji anataka sasa, alafu naona kaza.
mpe. Kwa nini yani apewe?
Apewe.
Kwa sababu mlitongozana, mkakubaliana, mkafika mwafaka.
Wanasemaje? Mimi nakumbuka wazee wangu walisema hivi, unavyoolewa kubali kulala bila
kitu fulani. Aha. Nani kama wewe ulivyoolewa hivi, nani akitaka unaruhusiwa kunyimwa?
Siwezi kumnyima, nikimnyima ni unyanyasaji.
Ah, unyanyasaji.
Nitamnyimaje sasa? Na kama nitamnyima niliwezaje kuolewa kwake yeye?
Lakini kuna wengine wale wanaweka ratiba vile. Inawezekana pale wewe wanaokutazama na wanaokusikiliza kila siku kila siku vipi ile? Kama chakula.
Ratiba ndani ya nyumba wewe mwenyewe unaamua kula ugali leo, kesho ukabadilisha ukala wali. Kwa hiyo hata ndani ya nyumba unaamua ukampa leo, mkapeana, sio ukampa. Mkapeana leo mna siku tatu kutokana na ratiba zenu nyinyi wenyewe.
Ile taarifa ulisikia yule jamaa akaamua mtu kwa ajili ya nani juzi kati hapo tu.
Alo, hii sijaisikia.
Unasikia? Ila unatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki na familia yao.
Yaani nawapa pole sana na lisijirudie kwa awamu nyingine kwa mtu yoyote.
Ndio.
Lisiwepo hilo.
Asa, nakubali. Mama yake
Mama yake
Ishike tu sije kadondoka. Mamake habari za shikamoo wewe, shikamoo. Shikamoo.
Marahaba za leo.
Mimi kwa vile habari wewe.
Salama za kazi.
Mimi kwa vile unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Zahala.
Mteja au unauza?
Nauza.
Tunaonja. Mama, wewe unapoonekana umri wako umeendaenda, unakaa miaka mingapi sasa?
Be. Mimi na miaka 58.
58. Hivi zamani na sasa hivi kuna utofauti kwenye ndoa. Zamani walikuwa wanadumu sana kwenye ndoa zetu. Lakini sasa hivi watu hawadumu, vijana hawadumu. Utofauti wake ni nini? Na unahisi kwa nini ndoa za sasa hazidumu?
Utofauti wake ni upo. Zamani na saizi kuna utofauti kwa sababu wa zamani tulikuwa tunakaa mpaka tunafanana sura.
Eh bwana.
Lakini wa saizi hawawezi wakaishi ndani ya ndoa na wakafanana sura. Kutokana na maadili yalivyomong'onyoka. Maadili mengi hamna.
Ndio.
Vijana wa saizi au mabinti wa saizi hawawi uvumilivu katika ndoa. Na vijana wa sasa hivi na wenyewe hawana uvumilivu katika ndoa. Ukimkwaza kidogo anakwambia bwana, mimi naona penzi limeisha, naomba tu uende nyumbani kwako. Bila kujali imani ya ndoa. Bila kujali maadili ya ndoa yanasemaje. Wakati mnaoana mnasema mpaka Mungu atutenganishe, lakini sio saizi.
Sasa wanakutizama na wanakusikiliza. Unawaambia nini hawa dada zetu? Na wengine wanasikiliza hapa na kama yule anayekoa, unawaambia nini sasa?
Mimi ninawaambia mabinti zetu au vijana wetu wawe uvumilivu katika ndoa zao. Unavovunja maadili ya ndoa na umezaa familia, wale familia wanakuwa wakati mgumu. Ambapo walizoea kuishi baba na mama, leo ionekane mama na baba wanatengana. Mama anaishi peke yake, baba anaishi peke yake. Kwa hiyo malezi bora hawayapati kwa wazazi wote wawili.
Ndio.
Ndipo maadili yanapomong'onyoka ndo hapo.
Mwanaume kama mama, labda wewe ulikuwa tutangia zamani na unaongea vitu vingi sana vya zamani. Mwanamke akitaka au mwanaume akitaka tendo, yale mambo yetu yale, anaruhusiwa kunyimwa wakati haumwi, afanye nini na hajachoka, yuko tu.
Haruhusiwi kunyimwa. Inabidi apate haki ya ndoa.
Ndio.
Na ndio maana hata kama mahakamani ukienda zinasikilizwa pande zote mbili.
Ndio.
Mwanaume anaweza kukushtaki wewe umenilaza na njaa ya usiku na ya mchana. Na mwanamke anaweza kukushtaki kama wewe ni mwanaume umemkalisha na njaa ya usiku na ya mchana.
Ndio.
Hayo hata kama ukienda mahakamani ni yapo.
Ndio.
Hayo ni maadili na menyewe tena mengine yanamong'onyoka kwa vijana wetu wa saizi, hawapo kama zamani.
Wanasema waliuana kwa sababu ya kunyimana, wamekimbizana na mapanga na mashoka kwa ajili ya kunyimana. Watu kama wale sasa hivi kama wako unawaambia nini?
Kwa mimi naambia mambo kama hayo wayaache, kwa sababu ndoa ni maelewano. Na ndoa sio kama mnabakana, maana kule ni kubakana. Mtu unavomwambia kitu anakuambia bwana, pengine anaweza kwambia nimechoka kwa kazi ngumu nilizozifanya mchana kutwa.
Ndio.
Lakini sio ndo maana yake. Wanasema chakula ni chakula, ugali kama chakula na ile ni kama ni chakula.
Ndio.
Kwa hiyo sasa haifai kunyimana.
Mzee, we na mzee mlikutana wapi? Maana anasema vijana siku hizi wanaokotana tu, wanachukua tu kwenye mipira huko, vijana wanachukua kwenye kioda, kwenye mgada. Wewe na mzee siku ya kwanza mlikutana wapi?
Mimi na mzee mara ya kwanza.
Ndio.
Kwa sababu maadili ya saizi na ya zamani tofauti. Mimi na mzee anaweza akafika, yani mzee wangu mimi nilioanza naye maisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwanamke yupo kwenye nyumba ile, mwanamume anaweza akafikia pengine mtaa wa pili kule.
Ndio. Ndio.
Anaulizia, jamani, binti gani naye nitakayempata mimi mwenye maadili mema au mwenye nidhamu naye nataka nioe.
Ndio. Ndio.
Yule atatoka kule atamwambia, bwana, binti fulani yule ndio mwenye maadili mema, mnaweza mkaoana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Atatoka yule atakuja kwako.
Ndio.
Yaani kama ni mshenga, watakutana wazazi kwa wazazi. Unaona?
Ndio.
Bwana, mimi namtaka binti wako ili akaishi na kijana wangu. Unaona? Basi yule binti ataitwa. Atakapoitwa atasema, bwana, huyu kijana amefika hapa, kuna mtu ambapo anakuhitaji uolewe naye.
Ndio.
Ndio maadili ya zamani. Lakini maadili ya saizi hayapo hayo.
Neno kwa vijana kuhusiana kuto kuokotana okotana kama maembe na matunda na kunaniu na kuachana siku mbili, nini unawaambia?
Kwa kweli mambo kama haya ni mabaya na sio mazuri kwa sisi wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata mtu yoyote huwezi ukaokotana stendi kama matunda au kwenye mwembe unaokota embe.
Ndio. Ndio.
Mambo kama haya sio mazuri.
Ndio.
Kwa sababu nazungumza hivi, kuna tatizo lililotokea hivi karibuni ambapo cha kijiji cha Mbinga Mwalule.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Aha.
Ambapo yule binti alikuwa na mtu wake. Yule mtu wake wakawa wamegombana. Walivyogombana yule binti akakimbia akamwacha mtoto ndani ya nyumba.
Ndio.
Yule baba katoka zake huko kafika pale baada ya ugomvi, mtoto amelala kitandani. Akamchomekea neti, akachukua kiberiti akawasha moto. Mlango akaacha, akatoka nje akafunga ule mlango. Wakati yule mtoto hajazaa na yule kijana. Unaona? Sasa nao tena ukatili wa kijinsia. Unaona? Sasa mtoto yule alifariki, mtoto wa darasa la 3.
Kwa hiyo katokea majanga pale.
Haya. Hayo je, ni mazuri? Au kwa sababu yule mtoto sawa kwako?
Ndio.
Kama wewe ulianzana na mwenza wako, ilibidi malizana na mwenza wako. Unaona? Sio kumfanyia mtoto mambo ya kijinsia, ukatili wa kijinsia mpaka mtoto mnamtoa mtoto uhai wake, si kweli. No. Ndio mambo haya kuokotana hivi si mazuri. Wote hao wameolewa, wote unaowaona hapa.
Hapo jeuri. Ndio.
Yaani hao ndio wa mbele yangu wote wana waume zao, lakini sijawahi kusikia ameenda kwa balozi wala kwa mtendaji.
Ndio. Wana maadili kusikia. Unatazama Hekima Online TV, sema hivyo. Unatazama Hekima Online TV.
Naitazama Hekima Online TV.
Online TV. Naitazama head to head.
Naitizama head to head. Tumekuja kubambwa leo wafanyabiashara wadogodogo wa stendi.
Sema hi.
Hai.
Yeah.